Usijali Chite, nitakuwa makini kama unavyosema. Pia usijali. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Inabidi nikafanye sasa hivi haraka iwezekanavyo.
Dada, mimi naenda kwenye lindo.
Kitego mdogo wangu, lini utanisaidia kazi za shamba? Muda wa mavuno sasa, na unajua mimi niko peke yangu.
Dada, imani kwa sasa ipo hatarini sana, kwa sababu kimungu amechechemea kumtafuta binti Siwa. Pia chifu anaumwa. Kwa hiyo siwezi kukaa nyumbani na kumwacha mbali chifu.
Kila siku chifu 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 chifu. Inapaswa utafute muda unisaidie kazi za shambani.
Sawa. Ila dada, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani mdogo wangu?
Kuna taarifa nimezipata kuhusu wewe na sijafurahishwa nazo hata kidogo.
Taarifa kuhusu mimi? Taarifa gani hizo?
Nimesikia kuwa umeenda kujitongozesha kwa Pepeyo.
Weka kwambia nani hiyo taarifa?
Hapaswi kujua aloniambia, ila sijapenda hata kidogo.
Kitego, naona nivunjie heshima sasa.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini. Unajua kabisa hapa nyumbani baba mimi, mama mimi. Inapaswa nipate mtu wa kunisaidia kazi za hapa nyumbani. Wewe kila siku kwa chifu kwa chifu. Unaona mimi kabisa niko peke yangu.
sawa, ila sitaki kusikia tena jambo kama hili.
Kivumbi, siku zote tulikuwa tunamhisia Kitunzi kuwa amemshtukia Dizonga, lakini sio kweli. Chite alinifuata na kuniambia ukweli wote kuwa Dizonga ametekwa na yupo katikati ya msitu wa Kola na anahitaji msaada.
Zizo, kitu cha kwanza hatupaswi kumwamini Chite, maana naye ni mmoja wa washirika wa kimungu. Alafu hili swala itabidi tutumie akili nyingi sana ili kumuokoa Dizonga na tusikurupuke.
Kivumbi, una maana gani kusema hivyo? Hali ya kuwa unajua Dizonga yupo katika matatizo mazito sana na anahitaji msaada wetu, na sisi ndio kumsaidia.
Nadhani mwenyewe unaelewa kwa kimungu ni mtu hatari na mtu mwenye nguvu nyingi sana, na hatuwezi kujua kama kaweka ulinzi au la, na mwenyewe unamjua kabisa. Ukijichanganya alembeshi, lazima kufanya kibakubaku akubakue.
Amani kwako mwana Mbwibu.
Na kwako pia.
Samahani kakaangu, nilikuwa namuulizia Dizonga. Hivi ushamuona ndani ya siku mbili hizi?
Hapana, mimi mwenyewe na muda mrefu sana sijamuona Dizonga ndani ya himaya hii. Vipi? Mbona upo kwenye mawazo kama hivyo?
Hapana, nina muda tu sijamuona, ila saa nimekuelewa.
Basi sawa.
Kisarawe, ni muda mrefu toka uje nyumbani.
Na.
Vipi kuhusu ile mpango?
Ni kweli ndugu yangu Guno, nimechelewa, lakini kulingana na majukumu ya kiulinzi. Kama unavyojua hali ya kiusalama katika himaya yetu. Kwa hiyo nimechelewa kulingana na swala hilo. Ila siku si nyingi tutafanya mpango huo na utakwenda kama tulivyopanga ndugu yangu.
Ila wewe jambo naona kama jepesi, ila ni zito sana. Kwa nini tusingeenda?
Amna ndugu yangu, sitokuangusha.
Nitafanya kama tulivyopanga awamu hii. Ila rafiki yangu Guno, umefikia sasa na wewe unatakiwa uoe.
Muda bado. Ila muda ukifika na mimi nitavuta jiko.
Muda bado na hizo ndevu. Ndugu yangu, nataka upande minazi au vipi?
Hizi za ukoo.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri tutaongea zaidi nitakaporudi Lindoni.
Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu, haina shida.
Safari njema.
Haya. Dada, wakati narudi kwenye mizunguko yangu nimekutana na Kitunzi njiani na ameniuliza kuhusu Dizonga.
Dizonga amepatwa na nini?
Hata mimi sifahamu, na muda mrefu sijamuona.
Ni kweli, maana mimi mwenyewe nina siku nyingi sijamuona, na hivyo anapokuwa karibu na binti Siwa asiwe amepatwa na matatizo. Ndio maana nawasihi wadogo zangu msiwe karibu na yule binti, hatawaletea matatizo.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kama umenielewa.
Nipo ndani.
Haya, kuwa makini.
Dizonga. We Dizonga. Yaani we muda wote unalala tu.
Sasa nisipolala hapa kwenye msitu mkubwa, nitaongea na nani?
Lakini Dizonga, haya yote unayataka wewe. Laiti ungenikubalia jibu langu, yasingekukuta haya yote. Na kuna uwezekano mkubwa sana kukusaidia.
Mimi nikajua umekuja hapa kwa ajili ya kunifungulia. Kumbe umekuja kunikebei tu, si ndio?
Sio kukuebei. Yaani wewe una mawili tu hapo kuchagua. Kusuka au kunyoa.
Lakini ule ni mpango tu.
Hakuna cha mpango wala nini. Yaani wewe kaa ufikirie jibu langu.
Chite! Chite!
Amani kwako mwanambwiga.
Na kwako pia.
Kwege, unaelekea wapi usiku huu?
Naelekea kwa Dizonga. Vipi? Kwani kuna shida?
Kwa Dizonga? Mimi mwenyewe nina muda mwingi sana sijaonana naye Dizonga. Na hata wanaimaya pia wanajua kuwa Dizonga hayupo katika himaya hii.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Wakati Dizonga ni kijana ambaye muda wote yupo ndani ya himaya hii. Sasa unavyoniambia hivyo sikuelewi kabisa. Atakuwa yuko wapi?
Hata mimi mwenyewe pia sifahamu Dizonga atakuwa yupo wapi.
Sawa. Basi mimi inabidi tu niende nyumbani. Nitaenda siku nyingine.
Tuongozane.
Amani kwako mwanambwizi.
Na kwako pia. Zizo, ni bora nimekuona. Nilienda kumtembelea Dizonga kwa mara nyingine, lakini hali nilomkuta nayo sio nzuri kabisa. Kama kuna uwezekano, ni heri uende ukamsaidie. Maana kuna mawili, kumkosa au la. Lakini Zizo, naomba unapoenda uwe makini sana.
Chite, asante sana kwa taarifa. Kwani hata mimi sijisikii furaha akiwa rafiki yangu anateseka huko alipo. Inabidi nifanye kitu ili kumuokoa Dizonga. Nitahakikisha napambana kwa hali na mali, tena haraka iwezekanavyo, sasa hivi.
Ni kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Hivi Kwege, kwa mama kunizalilisha na mjomba wako?
Una maana gani kusema hivyo?
Ile siku ulotuacha pale, mjomba wako kaanza kuniongelea maneno ya ovyo.
Maneno gani hayo tena?
Umeniambia mjomba wako anatafuta mke. Nimefika pale nimekuta mada tofauti. Mara o ana mashamba ya miogo, mara o ana mashamba ya mananasi. Ndio kilichonipeleka mimi pale.
Kwa hiyo unachokizungumza hapa ni cha kweli ama unanidanganya?
Ni kweli, sijawahi kudanganya hata siku moja.
Basi itakuwa mjomba wangu ile siku hakuwa sawa. Niachie mimi hilo swala. Nitaenda kuongea na mjomba wangu.
Sawa, haina shida. Acha mimi niende.
Zizo! Zizo! Unaenda wapi na panga?
Siwa, naenda kumuokoa rafiki yangu Dizonga. Kwani uko alipo anateseka sana na mimi ndo msaada wake.
Zizo, hivi unajua upo katika hatari. Unalielewa hilo? Kwa nini hupendi kusikia? Kwa nini unapenda kutafuta matatizo? Huko unapoenda unajua kama upo salama? Kwa nini unakupo hivyo hupendi kuelewa?
Sitojali.
Zizo! Zizo! Leo tolonda kubeta, tuwabetele ndugu zetu, wakutali kwenu kwenu, wabeitegerezeni. Vipi Mwakalinga? Mbona saizi hapa?
Ah, Chite. Naona ni wiki sasa inakatika, sijakuona.
Mwakalinga bado una yale tu ya nyuma. Yaani mimi mpaka nishasahau.
Mtupa maganda huwa asahau, lakini anayekula ndizi anasahau. Basi nipe hata kidogo Chite nidambue tu. Maana na kichupa hapa. Naomba hata nimwagie songo mbingo.
Hivi Mwakalinga, wewe huwezi kunisaidia mimi mpaka nikupe kitu?
Lakini usiliniambia wewe.
Hata kama
Kwa hiyo wewe uliamua kutumia ile mbinu ili mimi nikuelekeze Dizonga ulikomficha.
mimi kwanza leo najisikia vibaya, yani naumwa.
Basi sawa, basi ngoja nikupongeze mapepe. Sika ukosa bure. Ah, sasa utanigia lini?
Nitakwambia.
Utaniambia uniambie?
Nitakwambia, nimekwambia.
Basi sawa, basi kwa nalo makini hilo sisahau maana na upwilu. Na upwilu umejaa hapa hapa. Nataka niupunguzie humo. Unajua mimi mchawi tena sijakudambua.
Vipi Siwa?
Kivumbi, mpaka dakika inapokuambia Zizo ametoka na kuelekea katika msitu wa Kola. Aenda kumsaidia Dizonga. Nimejaribu kumzuia lakini nimeshindwa.
Siwa, usijali kuhusu hilo. Mimi nitajua nini nifanye. Kwa hiyo hilo niachie mimi.
Kivumbi, naomba msaidie Zizo.
Siwa, lakini umejisahau kwa wewe ni nani? Unao uwezo wa kumsaidia Zizo na una nguvu nyingi sana. Unaweza ukaenda.
Maji yamerejea, maji yamerejea, maji yamerejea. Tukufu Dizonga, Tukufu Dizonga, nimekuletea maji hapa. We mshenze, mpuzi, huna akili. Yaani mimi nakuletea maji nilimwagia? Wewe unafikiri maji metoa yapi haya? Unajikuta nani haswa?
Mwakalinga, nimeshasema sihitaji chochote kutoka kwenu.
Eti fyoko, fyoko nyoso nyoso fyoko. Dizonga ni leo umenikera sana ni. Mimi niiba maji na kuletea wewe unanimwagia? Mtukufu kimungu, nimwagiwa maji huku. Ngoja. Ngoja. Mimi narudi. Mshenzi wewe.